Mvua hizo zinazodaiwa kuanza kunyesha kuanzia saa 9 usiku pia zimesababisha idadi kubwa ya nyumba katika bonde la Mto wa Mbu kujaa maji. ITV imeshuhudia asilimia kubwa ya wasafiri wakiwemo watalii waliokuwa safarini wakiwa wamekwama katika eneo hilo na wengine wakijaribu kutembea kwa miguu kutafuta namna ya kuunganisha safari zao bila mafanikio. Kufuatia hali hiyo, mkuu wa mkoa wa Arusha Magesa Mulongo aliyetembelea eneo hilo na kujionea hali halisi pamoja na kuelezea hatua zinazochukuliwa na serikali za kukabiliana na tatizo hilo, amevitaka vyombo vinavyohusika kutoa vibali vya muda kwa magari ya abiria kutumia njia zingine wakati wa matengenezo ya eneo hilo.
Kwa wale ambao wanakwenda Mwanza na Musoma kupitia barabara hii, tumekubaliana na wenzetu na hasa watu wa mamlaka barabara trafiki wapewe vibali vya muda, hasa mabasi, ili aweze kuzunguka njia ya Singida Babati, Babati Singida, waende Mwanza mpaka Musoma.
Katika hatua nyingine, Bwana Mulongo amewataka wananchi wanaoishi ndani ya bonde la Mto wa Mbu kutii agizo la serikali la kuondoka katika eneo hilo na kuhamia kwenye maeneo waliokwishapangiwa, hatua ambayo inalenga kuepusha madhara zaidi.
Ni maombi wenzetu wa Mto wa Mbu, hasa wa Mto wa Mbu wanaokaa katikati pale, warudi kwenye maeneo yale ambayo wamepangiwa, ambayo ni makavu, hayana matatizo, na shughuli zao wataendelea kuzifanya katikati ya center ambapo wanafanya.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Arusha Deusdedit Kakoko amesema kazi ya kufungua barabara hiyo inaendelea licha ya kuwa inaweza kuchukua zaidi ya siku 2 na kwamba hasara iliyosababishwa na mvua hizo inaweza kufikia zaidi ya shilingi milioni 400.
Ziko kama hatua tatu za kufanya. Hatua ya kwanza itakuwa ni kusukuma haya mawe, na sehemu ya mawe, sehemu kubwa wakati tunasukuma itabidi tuyaweke hii sehemu ambayo maji yanapita, sehemu ambayo maji yanatiririka, ili angalau watu wa mguu wapate sehemu ya kuvuka. Kwa hiyo itakuwa ni hatua ya kwanza. Tutaendelea hatua ya pili ya kusukuma mawe ili kuweza kujaza maeneo yote ambayo yamechukuliwa.
Kutoka Mto wa Mbu wilayani Monduli mkoani Arusha, Asraji Mvungi, ITV.